Welcome back to the Teen Talk Show, #TTS. So guys, as we had promised, today we are going to have a guest, and our guest is here with us. And before we move on, I would like him to introduce himself as we move on with the show. Welcome to our show.
Oh, okay. Thank you very much.
Yes.
My name is Robert Mwaniki Nyaga, lakini watu wananiita Makothe. Hiyo ndio jina langu.
Yeah, we know you as Makothe.
You know me as Makothe.
Yes.
Ni jina ambalo nilipata kutokana na kazi ile ninafanya ya uigizaji. Yes.
So who is Robert? Tuanzie kutoka hapo. Who is Robert?
Tuanzie from Robert.
Yes.
Robert is so many things. I even don't understand nikienda mbinguni nitaambia Mungu mimi ni nani. I am a teacher, but now retired. I am a very good farmer. I'm a businessman. I am an actor. I am a script writer. I produce. The only thing I don't do is using the camera. Hiyo nilikataa and I will never end it in life.
Okay, so before we move on, many people would like to know Makothe, where did he grow up?
Yes.
Where did he school? How was his life experience during the growing? Yes.
Haya, Makothe, no, let's start with Robert. Makothe is, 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 uh, is a very artificial.
Robert. Oh,
Makothe was born in Kanja, a place called Kanja, Embu County, a village called Keguture in Damunge.
In Embu County.
I grew up in the 60s and the 70s. That is when I was in the village. The time when we were going to school barefooted, the time when we were eating chapati only once in a year, the time when there was a lot of poverty.
What?
I want to say the time when we used to have war drive in our body. Tulikuwa na chawa all over. Sababu tukiwa shule nakumbuka hata tulikuwa tunashindana nani anatoa chawa mingi kuliko mwingine.
Yes.
Unafanya shati hivi, unafanya hivi, stop, uko na 10.
What?
So that's the kind of environment I grew up in. Na ni maisha ilikuwa mazuri sana because those days life was just simple despite the poverty that was there. Nikasomea Kaja Primary School. Ehe, nikatoka Kaja Primary School nikaenda secondary school Kamama. It's also in Embu.
Yes.
After Kamama nikaenda, tulikuwa those days tunaenda form 5 na form 6. Nikaenda Kijabe High School, hiyo iko kule Rift Valley ndani.
Yes.
From Kijabe High School nikaenda nikafunza kidogo kama mwalimu wale wanaitwa UT, untrained teacher, kule pande ya Baringo for 2 years.
Wow. Yes.
I don't know what happened, nikajikuta kwa Teachers Training College, lakini ni shule ile nilikuwa those days it was a primary school in Moi's area, ikawa number one, akasema walimu wote wapelekwe college.
College.
So I found myself in Machakos Teachers College.
Wow.
Nikatoka nikakuja nikaanza kufunza the schools in Embu, Kithemu. Nikiwa huko nikaona now because I was going somewhere else, ndiko nikajiunga na Kenyatta University, nikamaliza huko, nikawa finally niko St Mary's Girls Kiangima.
Kiangema, yes.
After some time nikaona ni kama uwanja umekuwa mdogo, acha nitoke nje.
You go and explore.
I decided to go and I took a risk anyway.
Yes, it's a big risk.
Kuacha kazi ndio uende ukapiga kichaka is a big risk, but I believed in myself.
So there is this period between schooling from primary to university.
Yeah.
It was not that easy journey. And most of the youths currently, after even Form 4, it's a very, very hard challenge. How was it for you, that persistence? What?
The worst thing is that when a student is in school, anafikiria nitaajiriwa, I'll become a manager, I'll start earning.
Yes. Yes.
Hiyo yote inakuwaga ni pipe dream, things which will never be achieved. Eh? Unaenda unaajiriwa, mshahara haitoshi, hata afadhali maybe these days you're earning money.
Yes.
I remember my first salary nikiwa Baringo was 650 per month.
Shillings per month.
Although it was a lot of money because I would go, those days I used to drink, I used to get eaten. You know what is to get eaten?
Yes, I get that.
You go to a bar with only 20 bob.
What?
Chupa ya pombe ilikuwa 3 shillings and 60 cents. So 20 bob si umekunywa chupa sita. So life was also simple anyway, as much as unasikia tunasema 600, but then life is never easy because you'll never get what you want because you must find yourself thinking beyond the working place.
Yes. Sure. Yes.
And I remember I started doing small, small businesses those days. Why? Because I realized that I could not meet the needs, my personal needs. I could not meet the needs of my family. Hata vijana wangu ninawachekeshanga sana nikiwaambia, kuna wakati TV yangu nilienda nikakopa. Tulikuwa tunakopa hata TV, you could not afford anything. Unakopa TV kwa company kama KCT, ART. One day inakuja inachukuliwa sababu nimeshindwa kulipa na ni 300 per month, eh? Na TV ni ya 3,000, eh? Umeshindwa kulipa.
Ilikuwa zile za area.
Ile ilikuwa inaitwa Great Wall.
What?
Tu TV ingine inakuja inachukuliwa, watoto wananiuliza, "Kwani ni nani huyo ameiba TV yetu?" Unaona hiyo maisha na si ati imeibwa, ni wenyewe wamechukua, umeshindwa kulipa. So life, working period is never easy.
It's never easy.
And if you don't think beyond what you are earning, and one thing I may want to say, a salary will never sustain you. Hata ulie.
It's true.
You'll never, by the way, you'll be wearing smart because you must report to work looking smart. But as long as you think the salary, you can be sure utakufa tu ukiangalia watu wale wanaweza, lakini you can't. Let me be sincere. Unless unaiba kwa hiyo kazi unafanya.
Okay, there is now you're telling us you've ever been employed, eh? So there are these people whom you see after high school, after college, they get employed. Then they later quit the job, maybe because of the salary, it's not enough, the working environment. Let me ask you this one question. What is that craziest thing that a boss has ever done to you and you never wished to be employed again?
The craziest thing is for a boss to quarrel me and when I remember the salary is not even satisfying me. Sasa unanipigia kelele ya nini na hii hata unanilipa hainitosheleshi, unaona? You know, those kind of things. Alafu this aspect of a boss is expecting you to do more than you can.
You can, yes.
Unaona? A boss will never tell you the good things that you do. Lakini atakwambia yale mabaya unafanya nini?
Unafanya.
In life hakuna yule atakwambia, "Hey, I'm very happy, hii ulifanya, hii ulifanya." Lakini ile mbaya hata haimalizi kabla ukati kwa kiti asubuhi umeambiwa. Unaona? So, and that's why I even think if you have to be employed, let it be a starting point. You need a base. And again, when you get employed, there are those things you learn. You'll never earn money, but you learn a lot of experience.
Experience.
Yes. And that's the most important thing. You learn how to interact with the people, you share experiences. But then, if you wish to satisfy yourself, however much you may want, na hiyo kazi useme ni ile genuine salary. Kusema kweli, unless kuna underhand unafanya. Yani, salary will never satisfy. You have to think beyond.
Beyond employment.
Have the salary, Do something else.
Yes. So let's come here now. You are from teaching. You are now venturing into media industry.
Yeah.
How did you come about media? Was it passion or was it just a by the way that you just saw and I was like, let me just do try and error method?
No, I think it was not try and error. I remember in the year 2004, I started playing with the camera. Not me, the local cameraman, namwambia, "Kuja, ninatengeneza kakitu," anatushoot. In those days hata watu hawakuwa wanajua what you are doing, eh? Unajipaka unga ya ugali huku, ukae mzee. Eh? Alafu tunaanza kushoot kikitu. And I remember we started it in a very funny way. The two of us with another friend of mine. Tunajipaka maunga huku, tuna act, unajua ile mashangi, unajua ile zilikuwa zinaitwa za mashangi enzi hizo, eh? So unasikia wale walimu wenzangu wananiambia, sasa hii ni, nitumie hiyo neno hapa, ovesics, yani utoto. Ni utoto gani mnafanya? So we started like that. Tukatengeneza ya kwanza in a very funny way. Kamera imesimama hapa. Unaona vile kamera zenu zinakaa? Yetu ilikuwa kamera inasimama hapa, mna act the whole thing. 1 hour mna act, movie ya 1 hour mna act in one day. Hakuna close up, hakuna medium, hakuna anything. There was nothing. Hata sound, hatukuwa na sound. So ya kwanza tukaona ni mbaya, lakini tukaona ni an improvement. Wakati tuliona watu vile wameipokelea na as poor as it was, it motivated us to do the second one. But initially, let me be sincere, mi sikuwa nafanya nini. The youth in my church ndio nilitaka wa act. So nikaambia moja uta act ukiwa Makothe, mwingine utakuwa Ciangage, mwingine utakuwa so and so. Kuambia tuta act kwa Kiembu, wakatoroka nusu. Kuambia mtu ataitwa jina Makothe na Ciangage, wakatoroka, wanataka kuitwa Kevo, Ndeno.
Siku ile nimesema tuende tu shoot, wote walidisappear, nikabaki na msichana moja.
Wow.
Kijana anaitwa Kimenjo na Siangage. Na Kimenjo was even in standard 7 that time. So hakuwa part of the actors. So nika decide and to postpone to the next Sunday. Next Sunday they did not also turn up. So tukaulizana mimi na my friend, tumenunua chakula ile tutakula. Tumeita mtu wa kamera. Tumetafuta mahali ya kushutia. Si wewe uende uact Makothe na mimi ni act Kithethwa.
Wow.
Na huyo msichana alikuwa amekuja aitwa Shiangage, na wewe act, na kijana alikuwa anaitwa Mbengero alikuwa available. So you remember those people?
Yeah.
So immediately we started, ndio niligundua, oh, kumbe hata ni vizuri walikataa kuja, nikachukua hiyo role, na ni mimi nilikuwa natumia pesa yangu. Kumbe hata ni vizuri hawakuja, nimegundua I have discovered myself. So ndio nilienda ya kwanza tukauza, tuliuza sana by the way, by any standard. Kama tulitumia 10,000 kushoot hiyo kitu, na tuliuza over 100, sio ni pesa mingi sana?
What? It's a lot of Yes.
A lot of money. Tukatengeneza ya pili, ya tatu, ya nne. Then coincidentally, 2012 schools zikaanza film festival. So as a teacher, I was the only teacher who knew about shooting, about film. So nikaanza kutengeneza mafilm opportunities. Si hata kuna hii kitu inaitwa nini? Youth Fund. You are not able to organize yourself to get it because there are conditions. You must maybe be a group, you must show the ability to pay. Unaona hata mimi nikitaka loan kubwa leo, I don't know how to prepare my account for the next few months.
Exit strategy.
Unajua, yes, kuna mambo mengi sana. You know, kuna mambo mengi sana. You prepare. Usikuwe na haraka.
Pole pole.
Hata youth umeajiriwa 6,000 tu. Save about 500 ama 2000 every month. Na si uweke kwa banki uache, unaweka ukitoa, unaweka, unaona? Unaziweka huko zote 6000, toa.
Inapeleka
ukitoa, na unaona ina create account yako inakaa kitu mzuri. Ukienda next useme ninataka 50,000, wataangalia account, waone uko na very good account. Don't depend on people. Usitarajie Makothe akukopeshe, usitarajie serikali. Banks are there to loan you money. Watu wanasema interest. Niambie ni nani ako na kazi yake hata hii mnaona huku ati si ya loan? Hakuna. So there is everything the youth can do.
Do.
There is everything. Jiamini wewe. Achana na hata mzazi. But there is a way you can even talk to your parent. Mtoto wangu leo akuja niambie, "Daddy, nataka 100,000." Nitamuuliza ya nini? I will listen to that thing. Nimwambie, "Okay, give me time nikutafutie."
Yes, sure.
Unaona? It is also the rapport you have with your parent that will determine how far you can go.
You can go.
Lakini wengine umekuwa mang'aa sana kwa wazazi. Mzazi hawezi akakutrust. Auntie yako hawezi kukutrust.
Trust, yeah.
If your father, you see, it is how you stay with the people who matter that will determine how far you can go.
You can go, sure.
Yes.
As we move on, Mr. Makothe, we are here in Embu College. So guys, it's located along Kanjuru Road off Main. It's in Embu Meru Highway, 200 meters from Embu County Assembly. So guys, here it's a good, good place with a serene environment. They offer various courses, e.g. like the banking and finance, cooperative management, accountancy. They offer both certificate, diploma, and also artisan. So guys, if you are back there at home and wondering where you can go, so Embu College is the best place to be, and you are really very much welcomed. So as we continue,
Lakini umesikia Embu College is what made me what I am, as much as you are talking about it.
Yes, and their motto is empowering tomorrow's leaders. And here is where you began your journey.
I believe in you.
So even you guys, you can also come back to Embu College, where you can also begin your journey.
Yeah.
And so we are here with Mr. Robert Nyaga. So as we continue, Mr. Robert, there was this time when you'd feel that you are so much passionate and alive. You know, kuna kale ka feeling when you want to pursue something, you feel like when ukienda kulala una feel, "Kai, yes, I can achieve that thing."
Yes.
But when you wake up, that thing gets lost. We don't know what happens. So when you had that feeling, which step did you take actually?
Now, let me say, umesema umelala, unasikia feeling.
Unaona, Ulikuwa na ile dream, unaona kesho nikiamka naweza fanya hivi.
Do you know?
Kesho ukishaamka, it just disappears.
No, it's all about, you know, in life nimegundua kitu kimoja. Mungu ama the correct spirit talks to people at night. That's how I even get more religious.
Mimi ile mambo nafikiriaga usiku ndio inakuja kuwa kitu kikubwa sana. Na what I normally do, nikiamuka, na hata sikuamuka, I just wake up at night, naandika hiyo mambo nimefikiria. Ni kama wale watungaji wa nyimbo. Usiku a tune comes, unasikia kiwimbo kizuri kimekuja, usipoamuka uiandike, kesho utaikumbuka.
It's true.
So even under normal circumstances, anytime you feel like kuna kikitu kimekukujia, please wake, amuka, write it, follow it. By the way, it's like that is the time you get disconnected from the world to other world. And that's when unajua watu wanangoja pastor amwambie.
Yes.
That's it, that's the time.
Yes.
Ukisikia hiyo ukifeel, by the way, wake up and follow it. Na ukiifuata, it's not like something that you think during the day. By the way, hata mchana hakuna mambo mtu anaweza fikiria. Hayo mambo unafikiria hiyo, wake up, follow.
Ni kweli.
Na be patient. Halafu ukijaribu kitu, persist on it.
Because
Usifanye ifike hapa una hii siwezi, unaanza ingine. Hii siwezi, unaanza ingine. Utakufa ukijaribu.
Sure.
Jaribu. Get patient. Na jipatie inaitwa strategy pia, eh?
Yeah.
In the next 3 months nataka kuachieve this.
Yes.
Nitakuwa nimetafuta pesa in the next 3 months. Unaona sasa umejipatia patience in your heart. After the next 6 months nitakuwa nimefanya hivi. By the end of the year I want to be a person who is earning 1,000 per month. Unaona ukiwa na hiyo that kind of plan, ni very personal na ni vitu watu wafuate, you'll achieve.
Yeah. Wow.
Lakini ukiamuka tu unataka kumake 10 million today, utakufa ama upande hii mti utafute kamba ujinyonge.
Ni ukweli.
Yes.
Ni ukweli.
Be patient and have a strategy ya kile unaenda.
Yeah, exit strategy.
Yes.
That's one thing that I've learned from you.
Yes.
So many people would ask, if you are not in the media industry, where would you be right now? If you are not in the media industry.
If I were not in the media industry, by the way, hata wa media industry niliingia tu kibahati mbaya. Ndio nakwambia, be at the right place at the right time. Do you know what I'm saying? Mimi nilichukua natengeneza masinema, mafilmu. Nikapeleka TV stations mingi sana. So unapeleka hii TV station, unajua TV stations copy others. Wanaona, hey, huyu anaweza kutupatia content yake, nikaitwa na yule, huyu anaweza, kaitwa na yule. Finally unasikia kuna mwingine anakuambia, si you come we partner.
Wow.
Unaona?
Yes.
So hata hii sio ati ilikuwa my dream ati to own a TV station.
Vision.
It was not my dream to own UTV. Niliikuta. Mi I found it on my way.
Wow.
It was never something I said I want to own. Mimi, it's a long story.
Yes.
Nilikuwa nimesafiri mpaka Dar es Salaam kuuza content yangu.
Wow. Wow.
Si unasikia watu wanasema ati natengeneza movie nipeleke wapi? Mimi nilipoona there is no market in Kenya, nilipanda basi nikalipa 3,000 mpaka Dar es Salaam.
Tanzania.
Dar es Salaam ndiko nakutana na huyu mtu ako na TV. Unaona? So, unajua mmekutana mbali. It's the two of you. In Kenya maybe we could not talk, but in Dar es Salaam we can talk because we are the only people who appear to be close to it.
To each other.
Si mnaongea, I do this, you do this, then unasikia ama tupark ndio hii safari.
Wow.
Unaona nilikuwa naenda kuuza content wapi? Dar es Salaam.
Yes.
Kenya nimetafuta ninaona kama hakuna. But you have to keep, that's why I'm talking of struggle. So if I were not in the media industry, I would be as in business ndio napenda sana.
Biashara.
Biashara, so ndio unaona bado niko kwayo sana, but I like my wife doing it and maybe my children.
Wow. So there is someone, eh? Many people may think hakuna mtu.
Yes. Yes, it's like that.
People may say there is none. We start getting contacts.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu, so the doors are closed.
Watu wako hata tena miaka yangu imenikataza. Unajua mimi by the way, nimezeeka.
Imekata hiyo maneno.
When you become a grandfather,
Yes. You let things be.
that's the other thing I would do is farming.
Wow.
Farming hiyo ni ingine napenda sana by the way. Ni vile media imenibeba sana, but biashara na farming ni vitu zinanipatia.
It's a good thing.
If I were to, I would not mind going to this and I would not make it.
Do you think dreams are valid?
All dreams, let me tell you, all dreams are valid. Ni wewe utashindwa. By then niligundua hakuna kitu mtu hawezi pata hii dunia.
Kuendea dream yako.
That is something I discovered.
Wow.
It is you. The limitation is only in you.
You wow.
Unajua kuna kati yetu we have people who lose hope very fast. Kati yetu we have people who are very negative. By the way, kuna watu very negative na ndio 50%. Watu negative. Negative.
Na unajua when you're positive, you think about something and you work towards it. Like now if I tell you in the next 10 years utakuwa mtu mkubwa sana kwa media. Alafu anze kuniambia, umewahi ambiwa na mtu, umeambia mtu you are smart, akwambia, si nilinunua tu kwa mtumba.
Lakini Ama lakini
Sasa lakini you see, but you see that all dreams, anything you want to be in this world, including being the president, but ufanye ile unasikia ndiyo talanta yako.
Yes, you can. You can.
But though you are talented differently.
Sure.
If you pursue the area that you are gifted in, uta make it. Watu wengine unasikia, unaona Makothe ni mwimbaji, you start singing.
Wow. Unakimbia hapo and you don't know.
Alafu ukikuja kanisani kutuimbia unasema nini? Nitawaimbia kawimbo, sikizeni message, msisikize sauti. Sasa ulienda kuimba, wewe ni mwimbaji. Sisi hatutaki message, tunataka hiyo sauti.
Yes.
So if you pursue the area that you are strong in, unajua kila mtu ako na weakness na strength.
Na strengths zake.
If you follow your strong areas, itakupeleka kule unataka.
Wow.
If you are born politician, wewe ni politician, fuata hiyo.
Sure.
Si hata ukiwa shule kuna mtu unaona ni politician kabisa.
Kabisa.
Hao ndio watu wanafaa kufuata hiyo, lakini akikuja kazi yangu si atakufa.
Ni ukweli.
Yes, na wewe kama kazi yako ni hii unafanya saa hii. Kuna mtu hata akikuja kunihost hapo, mtaona kuna question marks. So pursue your area and come the top of the people who are doing what you are doing.
Sure. Okay, many people may ask, kuna watu tunaambiwa ukiwa shule, your company matters. Do you think that maybe according to you, do you think kurelate na journalist nitakuwa kama journalist? Does it really work that Yes.
It can influence. By the way, hata waliambiwa, you show me your friends, I show you your character.
And I think, sure,
You know, you behave like the people you stay with.
you stay with.
For example, mimi nilipoanza kazi, I used to stay in my rural area, Kanja. Mimi ni mwalimu, mimi ni mkubwa sana, mimi niko na pesa mingi sana kulingana na environment. Tukienda kuna mazishi ama kuna mchango wa harusi, nikitoa 100 I'm the top. Si unaona hapo sasa ninasikia niko kali.
Wow. Ni ukweli.
Wacha nihame huko nikuje town na niko na kagari kanatoa moshi, I'm the best. Ndiko kanakodeshwa kabebe watu kwa harusi, ndiko kanakodeshwa nipeleke watu hospitali. Unaona now hiyo environment will influence me to feel I'm okay.
Wow.
When I came to town, I discovered I am nobody.
You are nobody.
So the environment yako determines you, determines what you become and the higher you can go.
You can go.
The people you relate with will either influence you positively or negatively.
Negatively.
Yes. Wale watu na don't, usipende kukaa na watu wako chini yako sana.
Ni ukweli.
You'll always be begging. Kaa na watu wanafanya uone Mungu akinisaidia nifikie.
Hapo?
Unaona? Unaona hapo?
Yes.
Wacha kuzoea kukunywa chai katika hoteli ya shilingi 5. Siku moja enda hata ile hoteli mzuri sana hapa Embu. Itisha chai hapo. Si ni chai peke yake, utashindwa kulipa 200.
Hautashindwa.
Sasa unaanza kuona watu, you start, unaona mtu anakuja na family anakula chakula ya 20,000. You know that one? Lakini ukienda kule mnakula shilingi 5 lunch na supper na mnatosheka. Si unaona maisha akili yako briefs like?
Yes.
So the higher you'll go will be determined by the environment you put yourself in.
Environment itself. Yes.
Yes.
Okay, I have got three questions for you, and I'd like you to answer them very, very well. So if you Very, very well.
Oh, very, very well. Eh? Uh-huh.
So if you could compare with yourself with any animal, which could it be and why would you compare yourself with the animal?
If I were to compare myself with any animal,
Yes.
mimi kuna mnyama moja ninapenda lakini it doesn't cope with my life. Ni umbwa. Mi napenda umbwa kwa kitu kimoja. Unaona umbwa umugonge hapa, ataenda akifika pale utamkuta amerudi tena.
Amerudi.
Mi sinanga mambo ya kubeba mtu. Mi hata ukinitukana hata useme nini yangu, I forget very fast. Until tukikutana tena tunaongea nakumbuka, huyu ni yule mtu alinitukana, eh. So I compare myself na umbwa.
With a dog.
Na uchungu does not affect me. Unaona that kind of life, eh? Na those are aspects of character, eh? Mi napenda umbwa sana. Hiyo hiyo haina Haina na ni very friendly.
That's good. Can that character kuwa ndio ilikufanya ufike penye umefika?
Mimi sijui, but what I know, people give you what you want depending on your character.
Sure.
For example, watu wakigundua una roho mbaya, watu wakigundua wewe una tunaitaga gikoro.
Yes.
Unajua kuna mtu hata akiona umevaa hiyo nguo anaanza kuangalia hivi na kuambii na ni kitu inamuuma.
Inamuuma ndani. Yeah.
If you are the character that hajali uvae nini, ukae na nini, uwe nini, mtu huyo atapenda kuwork na wewe.
Ni kweli.
Unaelewa?
Yes.
Those are things that determine the things you get from the other people and the world.
And the world.
It's your character that will determine what you'll get in this world.
Wow. Okay, my second question is, if you had a choice between two superpowers, being invisible and flying, which would you choose and why would you choose it?
One is invisible, the one is visible.
Yes, the one is being invisible and the other one you fly. You either fly or be invisible. Ungechagua gani? Usiwahi onekana ama wewe unaendea huko juu tusiwahi kuona huku chini?
Na hiyo singetenka. Hiyo ya kuendea na sionekani. Ah, you know that is lonely in the first place. You know, in the first place.
Lakini mtakuwa na ndege huko juu.
Ah, hapana, they may not be my friends. You know, you'd rather be with where you feel comfortable. Unaelewa? Unaweza kuwa huko juu na ni kuzuri pengine na uko alone. Si afadhali kule unaonekana na uko na environment ile una. You see, even those who look at you are the ones who grade you and assess you and give you their own assessment. Unaona? For example, there are those people who tell me, ukifanya hivi, unaona huyu mtu amekuassess. Ama mtu akupigia makofi, unajua you are doing bad. Good. Okay, yes.
Yes.
So I think I'm there.
Okay. Okay. Would you rather work for 4 10-hour day or 5 8-hour day? And why would you do that?
4 10-hour day.
Day and 5 8-hour day. 4 10-hour day, 5 4 10-hour day and 5 8-hour day. And why would you choose?
Let me first of all go back to something I did not say. Kama kuna kitu nisumbua in my life ni time.
Ni time.
Haitoshi. If God was to come and niulize ni nini unataka, nitamwambia siku iwe na 30 hours.
30 hours.
One, I've discovered with the kind of things I do, I have to wake up at 2 or 3 in the morning.
Wow.
If I have, because I have to write a script almost every day. So, I would rather where I have more time. Mimi sina shida na time. At even if I were to work, as long as I have enough time to sleep. And that's why maybe, for example, I sleep at 9. I make sure I sleep for 6 hours. Me, I don't mind the number of hours, the number of days.
Days.
All that matters to me, do I have the 6 hours? But still, Yes.
For sleep.
But then the other hours don't matter.
Wow. Okay, many people may say, many of the youths out there, they think that huwa wanasema there are no job opportunities in Kenya. And is it a kind of mindset with the youth? Are there job opportunities? Ama ni wao hawataki kwenda kuexploit the opportunities out there?
Hiyo, I always say ni kwaya iko na watu wote, hata si youths. Ati hakuna job opportunities, hakuna kazi, hakuna nini.
Yes.
By the way, that is something in the people's mind.
Yes.
Because, wacha nikupatia very good example. Kuna siku nilienda Tharaka.
Tharaka Nithi County.
Tharaka, kule Tharaka chini kabisa. Nikaona mtu ako na mandizi kubwa na mingi, lakini anaambia hakuna kwa kuuza. Nikamuuliza, "Have you tried making networks with people in Nairobi and where these bananas can go?" "Hapana, unajua." So how do you do when you wait for people to come and buy Tharaka, watajuaje in the first place uko nayo? Have you involved your young son and your young daughter wakufanyie network, social media marketing?
Yes.
Hawajafanya.
Hawajafanya.
Siku mbili nimemfanyia zote zimeisha. Alafu namuuliza, "Ulikuwa unasema uko na mingi, ziko wapi?" So another person, Kianjokoma, although it's above Kianjokoma. Ninaenda kwao, tuko kwao tunakunywa chai, nimeketi hapo. So ninaona mtu amekuja amenunua avocado gunia mzima 200. Ninauliza, "Why are you selling a whole bag at 200? Sasa tutafanya nini?" Nikamuuliza, Embu town peke yake avocado moja ni shilingi 10.
10.
So hii mavocado yote, si you are millionaires? Wakaniuliza, ati millionaires? So nikamwambia, si mfanye hivi. Nikapigia somebody.
Tukutumanie avocado Nairobi, wewe unatuuzia shilingi 5 5 moja. Wewe unauza 10, wewe si tunataka 5. Si alikujia yote ikaisha hata kwa miti. So what is the problem? It is us. We don't see opportunities.
Our mindset is the problem.
Our mindset. And then we want to be employed.
Yes.
We want to uje hapa, for example, this is Embu College or somewhere else. You want to go there and be employed at weni karani. Kuna kazi mingi sana sana za kufanya ambazo hazihitaji any effort. They don't even require any certificate or document.
Yes.
If you can sell 1,000 avocados at 5 shillings, that is 50,000. Na ni ile avocado inaanguka huko, hata wanaziita manoli ya umbwa, ile inafanya unaona now? It is because we are not exploiting all the opportunities that we have.
Opportunities. Okay.
We have so many opportunities. By the way, kazi iko. Si hata naona nikisimamisha gari mahali, kijana mwerevu, mjinga anakuja kuniambia, "Si unisaidie 100, sijakula." Mwingine anakuja na ako na maji na kandoo. "Si Makothe, nikupanguzie hii gari yake uninunulie lunch." Utapatia nani hapo?
Huyo wa kupanguza gari.
Siku moja ukipanguza gari 10. Na hakuna mtu atakataa because unaona this person, unaona?
Is willing.
Is willing.
Yes.
Sasa tunataka kuwa yule wa kuomba. So ukisikia mtu anasema hakuna kazi, ni kuchagua tumechagua kazi, Lakini kazi za kufanya ziko.
Chagua kazi. Wow.
Kazi ziko.
Time, time, time. Time is running. So guys, we had Mr. Makothe, Mr. Robert Nyaga.
Robert Nyaga.
Yes. So what can you, your last advice to the youths out there? Na wenye bado wako shule and they are thinking that time haitawahi isha, tutaishi shule.
Tutaishi shule milele.
Hatutaifika kwenye Mr. Robert ako tumalize, tuende tutafute vibarua. And hawana hiyo mindset, we can also open our own TV shows and so what can you advise
Mayouth, kitu cha kwanza ningewasaidia, jambo ningetaka washike sana, wako na shida na communication.
How to communicate.
Hii simu yangu nikikufungulia, you will not agree what you see. Watu wananiambia hi. Ni message amenitumia. Namwambia fine. The second message, "How are you?" Nasema I'm fine. "Utanisaidia?"
Wow.
Sasa do I have time ya kushinda tukijibizana hapo?
Hapana.
Si ukuje useme straightforward, "I am so and so, nimefanya ABCD, hii, hii, hii. Can I get any help from you?" Unaona huyo mtu?
Yes.
Sasa hapa unaona hiyo communication. Mwingine ananiambia, "Si unisaidie, unajua Mungu atakuona." Because sasa ananiambia. So communication is one thing in who are the youth. Jambo lingine ningetaka kuambia youth, mtu ajipange kivyake. Wacha kubebwa na youth. Ati mayouth, sisi mayouth, hakuna kitu inaitwa sisi mayouth.
Yes.
It is you.
You.
Think what you can do.
Yes.
If you are good in singing, fanya hiyo.
Sing.
Na ujue singing haina pesa. Sababu singing inalipa wapi? Niambie. You can only be called to an event ulipwe 3,000, 4,000. So unaona you'll be frustrated.
Yes.
Kama ni singing, ingia ukijua that is the situation. Acting, watu wanafikiri it's very lucrative, iko na a lot of money. Pia haina pesa. Ni lile jina, ukipata jina ndio unatumia kupata kazi zingine za kando kando. Unaelewa, uelewa hivyo?
Yes.
If you are born a teacher, pursue that.
Yes.
Kama unafikiri you are good in camera work, ng'ang'ana na hiyo and give it time to grow.
To grow.
No?
Yes.
Then, if you must succeed, kuwa na very good relationship with your parents. If they are there. If they are not there, your guardian is there. If your guardian is not there, your family friends are there. Kuwa mtu ambaye kila mtu ako ready kumsaidia. By the way, hakuna mahali hauwezi pelekwa na watu. It is you who determines whether people will come for you.
Sure.
By the way, ni kweli.
Ni kweli.
Hata watoto wangu wote ninajua ni nani aggressive, ni nani lazima asukumwe. Ni vile mtu amejiweka.
Amejiweka.
So mayouth ningewaambia there is everything in life. You can become anything. Be patient, pursue, and always aim to be the best.
The best.
And it will come.
Sure.
And it will come.
Okay.
Kwa nini uliniita na nikakuja na sikujui? Because niliona umepersist na inasikia approach. You know your approach.
Yes.
Mwingine anapiga anasema, "Hello? Nataka kukuona tukuulize maswali." Sasa si unaona huyu ameanguka.
Ameanguka mtihani.
Nimemwambia niko busy sana. Sioni nikionekana until next month.
Wow.
You see now, those are the small things I'm talking about.
Yes.
Yes.
Thanks very much. So guys, we've been here in Embu College. Guys, you can always come here and get what you want and pursue your dreams. And due to time, hatuna lingine ila kuambia asanti, Mr. Robert.
Yes.
Till next time, we must welcome you back to the show. You are such an awesome person. So next time, you guys, you can also send your request chenye mnataka kujua kumuhusu and we shall host him back. So guys, you can get the content back about the Teen Talk Show on YouTube. So guys, when you go there, kindly subscribe for the next episode, guys. And also on Facebook, we are the Teen Talk Show, whereby we are aiming at empowering and transforming the youth. And stay tuned. Yes, so till next time, guys, we thank you and may the good God bless you. Thanks very much.